Pacome ile hapo Yanga akiwepo. Nusu naingia. Pacome akiwepo Aucho yao yao nusu mnatinga hili hapa bichi unaliona hili hapa.
Mapema tu.
Naongea mwenyewe. Naongea. Anebisha wake mzigo. Pacome, Aucho, yao yao akiwepo. Nusu mnatinga wananchi. Wananchi nusu mnatinga, nusu mnatinga hili hapa.
Mimi brother, kwa nafsi yangu leo au sio? Imeumia sana ni Pacome sijamuona. Yaani ndio yani nimkubali pale kati. Ushaelewa? Lakini ingekuwa Pacome au sio? Angekupa Aucho. Brother, muda huu tungeongea maneno mengi. Yule fundi wa mpira.
Mashabiki leo hii mlikuwa mkinyanyuka sana mkudai ya kwamba mwamuzi hakuwa fair kwa upande wenu. Ni kweli kabisa?
Mwenyewe si umeona? Mwenyewe si umeona?
Hakuwa fair, hakuwa fair kabisa ni.
Angalia mazingira. Angalia mazingira mwenyewe. Ushaelewa? Yaani hivi leo mwamuzi au sio kapendelea sehemu moja. Lakini sisi bado au sio? Yaani hatuna roho mbaya. Ushaelewa? Tumeridhika matokeo tuliyopata. Ushaelewa?
Laza, tulikuwa tunajua Mamelodi ni bonge la timu walivyokuwa wanasema, si kuna Mkwena, si kuna nani, lakini tumekutana nao leo saizi wachezaji sisi watatu hawapo, lakini tumewapelekea moto, wajipange msimu ujao, tunasubiri sisi hapa. Lakini wametufanyia fitina nyingi, nani refari kuwa sawa, lakini tumecheza mpira inavyotakiwa. Watu watatu hatunao. Tunaomba tusubiri msimu unaokuja, akiwepo Pacome, akiwepo nani yule, akiwepo Yao Yao Kwasi na Aucho, tutafanya kazi.
Kwa hiyo tayari mmeshajitoa kwenye michuano hii.
Hatujajitoa, bado tuko vizuri. Hatujajitoa, nafasi bado tunayo. Hii draw haina shida kwetu, ni nzuri kuliko kupigwa kwetu, kuliko tulikuwa tumepigwa sawa. Hatujapigwa, tuko vizuri. Yani sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Neno lako kwa uongozi unawaambiaje katika mchezo huu wa leo?
Nawaambia wajitahidi msimu unaokuja, mechi inayokuja, Pacome awepo na Aucho awepo, Yao Yao Kwasi awepo, wote wawepo. Sisi tuko tayari kucheza mchezo.
Mnaenda kupindua meza South Africa.
Kumaliza mzozo South Africa, tunaenda kumaliza meza.
90 zimemalizika, Young Africans sare ya bila kufungana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Inatoa viashiria vya namna gani kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Nafasi bado tunayo nzuri kwa sababu tumetoa sare bila bila, ingekuwa mbaya zaidi tungeruhusu goli ama tungetoa sare ya magoli. Bila bila tunaweza kule tukaenda kwa force tukapata sare ya 1-1 tukasonga mbele. Yeah.
Unadhani leo hii haswa Young Africans waliweza wapi haswa mpaka wakaweza kuwa maintain Mamelodi Sundowns hii leo katika mchezo wa leo?
Midfield Mkude kacheza vizuri, Mudasiri kacheza vizuri, Aziz Ki naye kacheza vizuri pia, ngaje Ibaraya aliumia lakini wamecheza vizuri kwa kiwango chao.
Vipi kwa upande wa waamuzi, walikuwa fair kwa upande wenu?
Kuna baadhi ya makosa ya kawaida lakini kimsingi walikuwa fresh, sio mbaya sana.
Waamuzi walikuwa vizuri, lakini hawakuaminya vile inavyostahili.
Yeah. Yeah.
Vipi pengine kuna dalili yoyote ya Young Africans kuingia katika hatua ya nusu finali?
50% tunayo. 50% tunayo.
Vipi kwa upande wa wapinzani wenu?
Ah, ngoma ngumu. Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu, ngoma ngumu.
Kwa nini unasema hivyo mzee?
Ngoma ngumu kwao.
60 uwanjani. Alafu ngoma ufosi ushinde.
Haiwezekani kutoboa.
Ah, we.
Mbona jana walikuwa watu 60,000 uwanjani?
Timu kubwa imeamua matokeo. Chance moja watu wameweka, tumerudi kati.
Lakini wanasema wamecheza mpira mzuri kweli kweli jana.
Ah, we mpira bale matokeo mzee wangu sio kweli.
Bwana, niongee na wewe kidogo. Kwa upande kwa namna ambavyo umeiona Young Africans hii leo na dalili zinatoa viashiria vya namna gani kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Sisi uwezekano wa kushinda wa kutoboa upo. Kwa ajili gani? Hii ni mechi ya nyumbani, afu majeruhi tuna wachezaji muhimu watatu ambao ni majeruhi. Uwezekano hadi mechi ambayo kulikava nyingi washali cover wachezaji wetu watakuwa washali cover. Kwa hiyo watakuwa tuna umuhimu wa kucheza mechi vile ipasavyo, sio hivi sasa.
Leo hii Young Africans full house mmeujaza uwanja. Pengine labda mnatoa pongezi ya namna gani kwa uongozi kwa kuwaheshimisha, lakini si kuwaheshimisha tu peke yake, mmeweza kuondoka walau hata na alama moja katika dimba la Benjamin Mkapa.
Naam. Tunawashukuru uongozi kwa kutufanyia, tumeingia bure, wana mashabiki wengi, hamasa nyingi, umeona tumefurahia, japo tumetoa suluhu, sio furaha yetu, sema haina jinsi kutokana na jinsi majeruhi tuliokuwa nao. Tunaomba Mwenyezi Mungu mechi ijayo wachezaji wetu wazuri watarecover, tutashinda mechi, tutatoboa.
Muda Day mnaiona imelipa?
Kwa sisi tunaona imelipa, sio mbaya. Ya, sio mbaya.
Tumekwisha kuzoea yoyote atakayefanya hivyo, atakayepewa jina title contender anaondoka na ushindi. Leo hii imekuwa tofauti kwa Mudathir Yahya Abbas.
Kutokana na timu ambayo tulikutana nayo, ni timu bora kwa Afrika hii. Ushauri sio mbaya kwa kutoa suluhu kwetu sisi ni nzuri. Tunashukuru.
Una chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki nawaambia wasivunjike moyo. Mechi tunayofuata tutaenda na tutafanya vizuri.
Inshallah shehe wangu. Okay.
Sio kinyonge. Kwanza ukiangalia mechi ya leo jinsi ilivyo, wachezaji wangu wamepambana sana, siwezi kumlaumu. Tumecheza bila Aucho, bila Yao Pacome, lakini ukiangalia performance ya leo wachezaji wamejitoa muhanga. Mchezaji kama Mkude sikutegemea kama leo atacheza vile, lakini angalia performance aliyoonyesha Mkude, ni mchezaji bora, ametoa kile kilichokuwa, yaani amevuja jasho uwanjani, amejitoa kwa 100% uwanjani. Lakini mwisho wa siku matokeo ndio hayo, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumzungumzie Maxi Mpia Nzengeli ndani ya dakika 90 alizocheza hii leo, unamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea?
Of course kwa upande wa Maxi sijawahi kumkosea uwanjani, huwa kila siku anafanya kile kilicho bora. Kuna kipindi ameshuka kidogo, lakini ni mara chache kwenye mechi kubwa huwa unamuona jinsi anavyoperform uwanjani. Leo amecheza, ni kwamba hatukuwa tuna bahati siku ya leo, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa mechi ya leo wachezaji wa Yanga wameperform kwa kiasi kikubwa. Ila nachoahidi wana Yanga kule South Africa tunaenda kuwaua, na wahakikishia South tunaenda kuwaua.
Miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzungumza Haji Manara alisema ya kwamba Young Africans pengine ndio ikawa timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kuingia katika michuano hii ya klabu bingwa hatua ya nusu fainali. Pengine ile kauli inaweza ikaishi na mnaiona inaishi kweli kweli kwa upande wake.
Of course kwa kiasi fulani tunaweza kuiona mechi ya leo tumecheza vizuri, lakini na kuhakikishia mashabiki wote wa Young Africa, South Africa tunapoenda kule tunaenda kumuua Mamelodi Sundowns, anaenda kufa uwanjani, anaenda kufa kule.
Kwa hiyo unataka kuimaliza mechi kule kule kwao.
Tunasikiliza nikwambie, tunaenda kuingia, Aucho atakuwa yuko fiti, Yao atakuwa yuko fiti, Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, mzee wa boli, ataingia pale wadimbani, tunawaua. Leo Pacome angekuwepo, hao alikuwa anakufa hapa katikati ya uwanja. Mapema alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa.
Pacome angekuwepo.
Anakufa Mamelodi. Mamelodi angekufa.
Kwa nini unasema hivyo?
Angalia pasi ambazo tumepoteza. Aziz Ki anatoa kila saa kile kilicho bora. Muda wote anatoa kilicho bora. Aziz Ki amefanya kazi yake kwa kiasi kikubwa. Pia hatukuwa na maliziaji ambaye ni bora zaidi kama Pacome. Najitahidi, wachezaji wangu wamejitahidi, lakini Pacome ni profesa wa boli, sidhani najilaumu sana kwa nini leo hakuwepo, ila ndio hivyo matokeo ya leo japokuwa yana faida, tumetoa 0-0. South Africa tunaenda kumuua mtu.
Leo mmemaliza nyinyi mchezo wenu, lakini hapo jana watani wenu waliweza kupigwa kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Al Ahly. Unaiona nafasi ya wao kufika hatua ya nusu fainali kama walivyokuwa wamechoka kila mara na kila msimu, wanasema hawakubali kuishia katika hatua ya robo fainali.
Ukizungumzia upande wa Simba ni timu bora Simba, lakini huwa wanachezea nafasi mara zote. Mara zote huwa wanachezea nafasi. Simba kila siku nalalamika safu yao ushambuliaji. Mimi kama mshabiki wa Yanga naona safu yao ushambuliaji kila siku haifanyi kile kilicho bora. Safu yao mabeki hiyo hali kadhalika kila siku wafanya makosa, lakini nafasi yao kwa kiasi kikubwa ni ndogo kuvuka hatua nusu. Lakini kwa Young Africa naanza kuionaona sasa hivi nafasi ya kuingia nusu.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Inawezekana kwao tukaenda kutafuta matokeo.
Naam, kwa namna ambavyo mchezo umemalizika, tuambie performance ya Maxi Mpia Nzengeli mnaizungumziaje hii leo?
Ukiangalia kwa jinsi wachezaji wamevyocheza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amecheza vizuri, ila tu sema tu ile communication katikati ya wachezaji imeonekana kama ni ndogo sana. Ndio maana unaona wachezaji wanaenda kama vile hawaendi. Au sio bana? Ambapo sasa ukiangalia Max Nzengeli at least kaonesha ubora wake lakini hakuonesha ubora mkubwa sana, lakini amejitahidi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani makosa yalikuwa wapi haswa Young Africans wameweza kuchukua alama tatu hii leo?
Ukiangalia Mamelodi ni timu kubwa. Mamelodi ni timu kubwa kwa maana kwamba Yanga ilikuwa inatakiwa wacheze kwa nidhamu kubwa, kwa heshima Mamelodi kwa sababu ni klabu kubwa. Na naona makosa hajatendeka sana, ila sema tu eneo la viungo hakuna communication nzuri ambayo ilifanyika kati ya, ukimwangalia Mudathir Yahya huku Mkude, palikuwa hakuna mawasiliano vizuri, ndio maana inshallah tumedronisha mechi.
Simu imeita leo.
Simu haijaita, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumejitengenezea mazingira mazuri ya kuenda nafasi inayofuata.
Kwa hiyo hata kwa sare ya namna yoyote mnafuzu.
Tunaweza kufuzu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans, unawaambia nini baada ya matokeo ya hii leo?
Mimi ninachowaambia kwamba tusikate tamaa, Yanga yetu bado inaweza. Ya msingi tu ni kuwapa ni support wachezaji wetu waendelee kufanya vizuri nafasi zinazofuata.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mapema. Cha yani mapema tumechingesha kwa sababu yani Pacome leo mechi ya leo angekuwepo. Shughuli ingekuwa ishaisha mapema tu. Stephane Aziz Ki kakosekana mtu msaidizi wa kumsaidia, lakini Pacome leo angekuwepo mchezo ungekuwa ushakwisha mapema.
Yaani Pacome angekuwepo hii leo.
Shughuli ingekuwa ishaisha.
Kwa nini? Kwani mmeona wapi mapungufu ya Pacome hii leo?
Kwenye umaliziaji. Kwenye umaliziaji pale Aziz Ki alikuwa peke yake, kwa hiyo anatumia nguvu kubwa, ndio maana kama kona kocha kampumzisha. Lakini mechi ijayo na waahidi wana Yanga wote tunakwenda kuwaonyesha Afrika kwamba kuna timu inaitwa Yanga.
Simu imeita leo.
Simu haijaita, lakini Mamelodi wenyewe wanajua alichokutana nacho. Si Mamelodi wanajua alichokutana nacho.
Kwani wamekutana na kitu gani haswa ile?
Wamekutana kitu kizito mpaka baada ya mpira kipindi cha kwanza kuisha, wakaingia watu wao mule. Wameenda kwenye goli kusoma na kunafuata nini kule. Ina maana washachanganyikiwa.
Washapagawa.
Washapagaa.
Wanaona mziki mkubwa.
Waona muziki mkubwa.
Tuambie bwana, performance ya Maxi Mpia Nzengeli.
Kwanza leo ka surprise watu ambao walikuwa wanambeza. Kwanza Max nampongeza, akacheza vizuri na nawaahidi kwa Yanga tunaenda kufanya vizuri hapa South Africa.
Bila kumsahau pia Okra Magic.
Yes, kabadilisha mpira japo watu walibeza baada ya Aziz Ki kutoka, lakini huko alipoingia kabadilisha mpira.
Dakika 10 tu alizoingia. Tuambie tofauti ya Okra pamoja na Stephane Aziz Ki ambacho kilikuwa kimeoneshwa kileo baada ya kuingia Okra ameenda kuonesha ambacho Aziz Ki hakukionesha katika kipindi chote ambacho alicheza.
Kwanza Okra cha kwanza ana kasi. Stephane Aziz Ki ukimwangalia yeye ni mambo yake yale, mambo kupiga pasi, penetration pass, lakini leo kazipiga, lakini bahati haikuwa kwetu, lakini mimi si wadai wachezaji wa Yanga, si wadai chochote mimi.
Wewe kiroho safi.
Mimi kiroho safi katika mechi ya leo.
Mzee wangu kwema
Wameomba mma tukutane kwao.
maji.
Tunaondoka saa 10 kwenda South.
Mnaondoka saa 10 ya leo.
Tunaondoka saa 10 tunaenda South. Yanga nda kupindua meza.
Tuambie dada Jessica, dakika 90 ndo hizo zimetamatika, sare, lakini sare yenye faida kwa upande wa Young Africans. Kipi haswa leo ambacho umekiona kwenye timu yako na unasema hakika leo siwezi kulala, kuna kitu Young Africans wamenifanyia hii leo?
Timu yangu imenifanyia vitu vizuri ambavyo Watanzania wengi walitegemea Yanga itapigwa goli nyingi, lakini sio Yanga ya Harris, sio Yanga ya GSM, sio Yanga ya wajumbe wangu labda kina Alex Ngai, wakina Muniri. Never ever. Yanga saizi ilipo ni level nyingine. Na ndio maana unaona kuna watu mbalimbali wamekuja. Mpira ambao saizi umechezwa hata Simba wenyewe wanautamani.
Una kitu gani haswa cha kuambia watu ambao wanaibeza klabu ya soka Young Africans?
Wanaobeza wamezoea kushinda na timu kila siku, lakini Yanga ni timu nyingine kabisa.
Kipi ambacho unachoambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa marudiano?
No Pacome.
No problem.
No Pacome.
No problem.
No Yao Yao.
No problem.
No Aucho.
No problem. Ila ndugu zetu kule no chama.
Wana hali mbaya. No chama. Chama chetu cha Mapinduzi.
No chama Tanzania, Tanzania prison.
Tanzania Prison, Mbangula. Sasa bila chama hamna kitu. Nataka niwaambie tu, level iliyowafikia Yanga saizi inatakiwa waandishi wa habari, watu ambao wanaibeza Yanga wakubali Yanga saizi ni kubwa kuliko wao. Walichotegemea na hakijawa. Walitegemea wachezaji ambao hawatakuwepo watafanya vibaya, lakini Yanga ina wachezaji takribani 30 na ngapi?
33.
33. Na wameonyesha mpira wao. Na mpira umeonekana. Mwamnyeto ndani, Jobu ndani, no problem.
No problem.
Mpira umeonekana. Basi tukutane kwa Madiba.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.